Ndio mpendwa mtazamaji wa Robert TV, niko tena na wenyeji wengine hapa wa Boise, nao watakwenda kuzungumza vile ambavyo Yesu ameweza kuwatendea. Wamekuwepo katika ibada ambayo imeongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael. Mama, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amina. Shikamoo mama.
Marahaba.
Sawa sawa. Jina lako unaitwa nani?
Regina.
Regina.
Regina toka.
Regina, unatoka wapi?
Mimi natoka hapa Boise.
Hapa hapa Boise. Okay, umefika hapa na kukutana na mtumishi wa Mungu lini?
Pale jana.
Ni jana, kulikuwa kwenye ibada ya jana.
Ya, nilikuwa jana pale ibada ya jana.
Okay, sawa sawa. Na umejisikiaje baada ya kumwona mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa nao kwenye TV, Robert TV Tanzania?
Maana yake mimi nilikuwa napendelea nifanye ushuhuda, nimuonyeshe mchungaji madawa yenyewe nilikuwa nakunywa. Maana yake najaa makarto makarto makarto. Kwenda kwa hospitali magonjwa haionekani.
Okay. Tueleze sasa nini kilikuwa kinakusumbua hasa?
Mimi ni mwili wote kusikia mabega, sasa mtu wenyewe anabeba mzigo na kusikia sasa mtu wenye kama iko na kidonda kilishajaa usa kinanyonya nyonya hivyo. Pale jana kwenye nilikuwa pale kanisani, maana yake vile sikuwa na amani kabisa. Nilikuwa najisikia makosa vile vyenye aliniombea pale jana jioni.
Kwa muda gani umekuwa na hilo tatizo ambalo umekuwa nalo la kujisikia mwili mzima unauma?
Ya, nilikuwa ni miaka.
Kwa muda gani? Miaka mingi.
Ni kuna miaka na miaka tangia Afrika.
Oh.
Ya, tangia Afrika.
Kabla hujaja huko.
Tangia Afrika kabisa. Kuja huku maana
Umejaribu kwenda hospitali labda?
yo, hapa na hapa kulazwa.
Kulazwa kabisa.
Hapa na hapa kulazwa.
Na madaktari wanasemaje?
Nashukuru Mungu.
Na madaktari wanasemaje?
Hawaona ugonjwa.
Haoni ugonjwa.
Hawana ugonjwa.
Okay.
Sasa pale jana ndio nikaombewa. Nilikuwa nasikia. Mimi kufika kunyumba tu, kusikia hivi venye nilikuwa naliwaliwa. Na hata hivi baba niko salama kabisa.
Okay.
Nashukuru Mungu sana.
Sawa sawa. Wakati unaombewa ulipewa chochote? Ulipewa kitu chochote?
Sikupewa hata kitu.
Okay.
Hata kitu, bila maji, bila chochote, ni maombi tu kwa Mungu.
Maombi tu.
Ya.
Sawa sawa. Ulitozwa labda gharama zozote za kumwona mtumishi wa Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Sawa sawa. Unawaambia nini ambao wanakutazama nao kama wewe ambavyo ulitazama ukaona watu wanashuhudia, na leo ni wewe unawaambia watu, unawaambiaje?
Waje waombewe. Waje waombewe, waje. Mungu yupo hapa.
Okay, sawa sawa.
Mungu yupo.
Sawa sawa.
Mungu yupo kabisa.
Kwa sasa hizi ni mzima kabisa, nguvu unazo, unatembea,
Ya, ili libega lenye lilikuwa niuze.
umepona kabisa.
Ya.
Okay.
Sisikie tena vile ili kuchomwa chomwa. Vivi vyenye nilikuwa nasisikia kuchomwa chomwa.
Sawa sawa. Sasa hizi
Sino natingiza libega hivi. Maana lilikuwa linaliwaliwa sasa mtu wenye analiwa na siafu au ni nini?
sawa sawa.
Ya.
Lakini sasa hivi kwisha.
Sasa hivi ni afadhali baba. Ni afadhali, Mungu yupo.
Sawa sawa.
Ya, Mungu yupo.
Asante sana, asante sana.
Mungu wenye aliponyesha ule kipofu. Alikuwa anaziwa nani macho miaka na miaka. Lakini yeye kufikia kwa Yesu tu akasikia sauti ya Yesu. Mwana wa Mungu, niko hapa nahangaika. Bwana Yesu ndio akamtizama. Yeye kumtia tu nani kidole tu nani kwenye macho, macho ikaona. Ya, na mimi nitazidi kupona, nitapona.
Asante sana, asante sana. Ndio, mpendwa mtazamaji wa Robert TV, tuendelee tena na shuhuda mbalimbali za watu ambao wameweza kufunguliwa magonjwa yao na wanaweza kushuhudia. Karibu sana. Mama, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliza.
Eliza. Naitwa Eliza. Eliza, unaishi wapi?
Naishi hapa Boise ya Idaho.
Hapa hapa Boise. Okay. Okay, sawa. Umefika hapa lini kuweza kumwona mtumishi wa Mungu?
Yaani mimi nilisikia tangu mwezi ulipita kwamba mtumishi atafika huu mwezi tarehe 8, nikakuwa makini sana kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa.
Sawa sawa. Sawa. Na tatizo lako lilikuwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Tatizo yangu naweza nikasema niliumwa muda mrefu, lakini nilikuwa naombewa na kwa afadhali vya hivi tena narudia, lakini huko mwisho mwisho ndio nilipoteza kaka yangu.
Mwaka jana alikuwa akiumwa ya mambo kama ya giza giza.
Sawa sawa, pole sana.
Hatukujua mbio kuhusu mtumishi. Labda tungemuita.
Na wewe mwenyewe sasa ukawa unasumbuliwa na nini?
Sasa mimi nilikuwa nasumbuliwa kiuno na mgongo na vitu kunitembea tembea huku mgongo.
Okay. Okay.
Nilikuwa silali, yani nilikuwa nateseka. Hata kazi nilikuwa natumika, lakini nilikuwa juu maisha ya hapa ni magumu kabisa. Inabidi tu unajitahidi, lakini nilikuwa nateseka sana. Yeah.
Sasa na ulikuwa na hayo mateso ya maumivu ya mgongo na kiuno na kutembea hivyo vitu kwa muda gani?
Nilipita muda kabisa, muda mrefu.
Okay.
Yeah, muda mrefu kabisa. Yeah.
Pole sana. Na baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu ukapata kuombewa, sasa hivi unaendeleaje?
Yani mimi kwanza mimi kuna shangaa. Yeah. Na naweza nikasema siwezi nikashangaa sana kwa sababu mimi namwamini Mungu sana.
Ndio.
Namwamini Yesu hata kama nilikuwa nikiteseka hivyo, nilikuwa najua siku moja nitaisha. Yeah. Kwa sababu siku moja niliwezwa kabisa nikakosa hata kusimama hivi nilikuwa siwezi.
Sasa. I see.
Mpaka wakanipeleka kwa hospitali, wakaangalia ugonjwa hawakuonekana.
Ndio.
Wakapima yani vipimo vile venye kabisa, ugonjwa kuonekana, nikashangaa.
Okay.
Basi nikakuya nyumbani, roho yote yani ilikuwa imechoka kabisa. Nikasema sasa nitaponea wapi? Hivi nakosa kuonekana huko hospitali, aweza kutunziwa kwa hospitali kubwa kama hizi. Nitaponea wapi sasa? Basi ila nilikuwa natia tumaini Mungu siku moja ataniweka salama.
Sasa.
Sasa jana ndo tukaenda kanisani pale. Tulienda kanisani, mzee kutuombea kwanza, alituombea kwanza sisi wote.
Ndio.
Baadaye tena akatuombea tena, nikaona acha tena niombee. Yeah. Yaani hivi mimi nimelala sisikii kitu mpaka sasa niko mzima kabisa.
Mpaka sasa. Okay.
Namshukuru Mungu sana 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 sana. Sina cha kumpa lakini namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Sawa sawa. Ubarikiwe sana.
Nashukuru Mungu, Mungu wa mzee huyu baba wa mbinguni anafanya kazi.
Amen.
Anatufanyia rehema, yani anaponyesha watu kweli.
Amen. Nikuulize swali, wakati unaombewa kuna kitu chochote umepewa utumie?
Hakuna baba, hakuna.
Hakuna.
Kwa sababu Yesu alitoa bure, unaona, na hakuna gharama yoyote, hakuna.
Okay. Na hakuna gharama yoyote ulitozwa?
Yesu aliponya alikuwa anapana nani makarama zote bure, na mtumishi wake kama yeye hivi alipewa naye kwa bure, na yeye naye anaendelea nani kusaidia watu kwa bure na kuleta watu kwa Yesu.
Okay. Sawa sawa.
Na wale ambao hawayamwamini, hasa hawajaamini miujiza kama haya, yapo, Mungu yupo.
Sawa sawa. Sawa.
Waje wasiteseke.
Sawa sawa.
Wasiteseke, waje kwa wingi wapone, wapate uzima.
Sawa sawa. Basi mpendwa mtazamaji, kama unavyosikia mama anawaambia kwamba wote ambao mna mateso na shida mbalimbali na magonjwa iliyoshindikana hospitali zote, mnakaribishwa muweze kuombewa bure bila gharama yoyote, muweze kupokea miujiza yenu. Yeye alikuwa na tatizo hilo, alikuwa na vitu vinamtembea, alikuwa na mgongo na kiuno vinauma, anashindwa kufanya kazi hapa Marekani, kazi nyingi anashindwa kufanya, lakini baada ya maombezi anajisikia vizuri na leo amefanya kazi.
Yaani mie hivi niko kwenda kukazi hivi. Nilifanya kazi asubuhi, asubuhi nilishamaliza hivi jioni tena kwenda kukazi nyingine.
Ndio. Okay. Na anatoka hapa anarudi tena kazini, anaendelea na kazi, hakuna maumivu yoyote na ameweza kupona kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio.
Miguu hii ilikuwa naumia, ilikuwa kama vile mtu alicheza mpira muda mrefu hajapumzika. Ndio nilikuwa nasikia miguu nayo hii, miguu.
Okay. Okay.
Kila saa mkazi nilikuwa kwa hivi tu. Kufanya meza kwa ananichanga, wewe vipi?
Lakini sasa hivi umesimama kwa muda mrefu.
Basi nasikia maumivu, lakini hivi niko yani sijui. Ai kwa sana sasa nikakimbia hata kule vile. Yeah.
Sawa sawa, asante sana.
Kwanza juu mimi nilikuwa na familia yangu ilikuwa matatizo sana. Kakaangu aliumwa muda mrefu, muda nadhani tena kwa ni miaka 9 hii.
Ndio. Okay.
Alikuwa atoke chumbani, yani alikuwa vitu vya giza vilimsumbua. Hatukujua Mungu wa Baba wa mbinguni.
Lakini kwa wewe umepona sasa hivi na kutoka hapo unaenda kazini.
Tungimuita baba nani kaka angepona kweli, angepona.
Na wewe sasa hivi hapa ulipo unaenda kazini vizuri kawaida.
Mimi naenda kazini hivi, sasa niko kwenda kazini, najisikia salama kabisa.
Hongera sana. Hongera sana. Basi nashukuru sana kwa kueleza watazamaji wetu.
Na nikutakie kazi njema huko unakokwenda. Endelea kumtangaza Yesu, waambie wale wote wenye shida wakaribia kutazama Robert TV kupitia kwa mtumishi huyo wa Mungu, waweze pia kuombewa na kuweza kuona shida zao zile zote.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Waje waombewe, waje.
Waambie kabisa ni bure. Asante sana. Basi tunashukuru.
Asante sana, asante sana kweli.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nyasa Ezekiel. Mimi ni mkaaji wa Idaho. Nilikuwa na tatizo la moyo muda wa miaka 9, lakini kwa sasa nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nafuata vipindi vya Robert TV na nikasikia anakuja huku Marekani na atafika kwenye state ya Idaho, na alipofika kwenye state ya Idaho nilimfuata na nikapata maombezi, na naendelea kumshukuru Mungu. Najisikia nimefunguliwa, nimeponywa kwa jina la Yesu. Sijapewa maji, sijapewa chumvi, sijapewa mafuta. Nimeponywa kwa jina la Yesu. Na wandugu wanaonitizama kwenye TV, naomba muendelee kufuata Robert TV kwa sababu hata kwenye TV mtu anapokea uponyaji. Mfuate vipindi vyote vya kwake kuanzia mwanzo hadi mwisho na kusikiliza mahubiri, na imani kwamba mtaponywa kwa sababu mimi nimeponywa kwa jina la Yesu. Amen.